Hello, Dasturi Aquarium fans. So leo tunawaletea tenki mpya ambayo ni ready made. Ukisema ready made maana yake kuna tofauti kati ya zile tenki za vioo za kawaida za kutengeneza ambazo tunatengenezaga locally. Hii ni tenki ambayo imekuwa imported, na kwa country ambayo tumeimportia kutokea China. So tutaenda ku unbox na kueleza faida zake na tofauti na hizi tenki za kisasa. I mean, tofauti na tenki ambazo tunazitengeneza hapa hapa nyumbani. Kwa hiyo tukae pamoja tuiangalie mpaka mwisho. Okay. Hii ndio tenki yetu. Hii tenki ni lita 11. Lita 11 na ina kila kitu ukilinganisha na hizi tenki ambazo tunatengeneza, sababu tenki ambazo tunazitengeneza inakuwa kuna baadhi ya vitu haina, kwa mfano taa na filter yake. Kwa tenki ambayo imetengenezwa kabisa ready made, tofauti yake na tenki ya kisasa ndio na ambayo tunatengeneza sisi ndio hiyo. Kwa ukiangalia hii tenki hapa ina taa yake kabisa ambayo imeshatengenezewa ndani. Manake ukiinua hii package unapata kila kitu. Kwa kuna taa yake hapa, lakini ina mfumo wa filter. Utaifunga hapa baada ya mwisho na utaona ambayo inafanya kazi. Huu mfumo wa filter ni kwa ajili ya kusafisha maji yako humu ndani. Ukishaifunga utaona mwishoni maji yatakuwa yanazunguka na kuja yanapita hapa hapa, yanaacha uchafu. Manake ukishakuwa na hii tenki, baada ya muda utakuwa unasafisha tenki. Ukiwa unasafisha tenki yako unatakiwa kuhakikisha unasafisha na hii pamba pia, kwa sababu hii pamba itakuwa imejaa uchafu. Hii tenki tofauti na tenki za kawaida, hiki kioo chake hiki ni acrylic. Acrylic ni kioo cha plastiki ambacho kiko stronger zaidi kuliko ni kioo cha kawaida na sio rahisi kuvunjika ukilinganisha na kioo cha kawaida. Kwa hata kesi za vioo, I mean, hizi tenki kuvunjika ni chache kulinganisha na kesi ambazo zinatokea kwa ajili kwenye vioo vya kawaida. Hii tenki lita 11, tenki ya lita 11 ni nzuri zaidi kwa beginner, kwa mtu ambaye anaanza kufuga samaki kwa ajili ya mapambo, kwa ajili ya nyumbani. Inakuwa ni easy zaidi kwa sababu inakuja full package, ina kila kitu. Maana yake ni plug and play. Ukifika tu nyumbani ni kuchomeka sehemu ya taa, kuchomeka sehemu ya filter, maana yake inaanza kutumika. Na kwa tenki hii kutokana na ukubwa wake, samaki ambao tunashauri uanze nao wasiwe wakubwa, wawe wadogo, kwa sababu samaki wakubwa wanahitaji space kubwa kwa ajili wanaendelea kukua. Kwa hiyo watapata stress unapoweka katika eneo dogo. Kwa samaki ambao wanatoshea humu ni samaki wa kawaida. Kama utaangalia posti za nyuma utakutana na samaki kama dust mole, utakutana na zebra kama unavyoona dust mole, zebra. Hawa ni samaki ambao unaweza ukaanza nao kwenye tank kama hiyo. Pia unaweza kaweka guppies. Ni samaki wazuri kwa ajili ya beginner, yani mtu ambaye anaanza kuwa nao, kwa sababu hawana complication kuanzia kwenye malisho na matunzo, hata wakati wa kusafisha tenki ni wepesi kuwatoa. Lakini pia wana faida, wana uwezo wa kuzaliana hata wakiwa humo ndani. Kwa kama utahitaji kuwatunza zaidi kwa ajili ya kuzaliana, wana uwezo pia wa kukuletea vifaranga. Kwa hiyo ndio filter yake Ambayo maji yakishazunguka kule chini yanakuja yanapita hapa, yanamwagikia hapa kwa ajili ya kuacha uchafu hapa na kupeleka maji masafi ndani ambayo pia yanayo masafi. Inakuwa na tube kama hii kwa ajili ya kufanya mzunguko wa hewa uwe mzuri zaidi. Lakini hii pipe yake ambayo tunaita kama hii filter tunaita shotgun. Kwa chini hapo kuna kama kizuizi, kwa sababu hii inavuta maji ndani, inavuta maji na inaleta hapa juu. Hapa juu ndio inakuja na mwagikia hapo. Kwa hiyo kuna kitu ambacho kimezuia chini pale kwa ajili ya kutoa vuta samaki, kama ambavyo unaiona hapa. Hii ndio inakaa kwa chini kabisa kwa ajili ya kuhakikisha haivuti samaki, inavuta uchafu peke yake ambao utazunguka kwenye hii filter na kuja hapa na kumwagika hapa, kama ambavyo tutaona baada ya kuifunga. Hii hapa tenki yetu tukiwa tumeshafunga kila kitu kwa ajili ya kuanza kuitumia, na utaenda kuweka samaki, lakini pia unaweza kuwasha taa hapo ukaona inakuwa na muonekano mzuri kama hivyo. Taa yenyewe inavutia, lakini pia inaongeza mvuto wa tenki yote kwa ujumla, na filter yake inafanya kazi kama ambavyo unaiona tukiiwasha. Yep. Kwa hiyo installation iko tayari. Installation ni simple sana hata kwa mtu ambaye anajifunza. Yeah. Kama unavyoona tetra, meka tetra rangi za aina tofauti tofauti. So kwa leo ndio hiyo, tumeonyesha tenki ambavyo unaweza kutumia tenki ambayo ni simple ready made, ambayo haina complication yoyote kwa ajili ya kuwa na samaki wako nyumbani, kwa ajili ya mapambo. Yeah. So usiache kusubscribe, comment na like na kushare kwa ajili ya watu wengine. Asante.